Of the Premier League season, and it was Manchester City who struck first. Rayan Cherki dancing his way through to put Pep Guardiola's team in front. But Arsenal responded immediately. Just 107 seconds later, Donnarumma's miscue, Havertz hunger, and Mikel Arteta's team were back on level terms.
Everybody one, kila mtu amependa nini ambacho kimetokea leo, na kikubwa ni kwamba mkumbuke tu kwamba Arsenal wana gap ya mpaka sasa hivi ya almost kama pointi 3 dhidi
A draw would have done for Arsenal in this game. Manchester City needed to win, and who did they look for?
ya Manchester City. Yaani endapo game inakuja Manchester City akashinda, basi watakuwa wako na pointi sawa, na ikiwa yeye pia atakuwa amepoteza.
But Erling Haaland. City beat Arsenal, and the title is alive for Pep Guardiola's team again.
Na ukumbuke kwamba Manchester City tayari ana game moja mkononi. Na hizi ndio takwimu za mchezo kama unavyoona, lakini pia inaonyesha kwamba 70-67, kama nilivyosema kwamba gap ni pointi 3. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kutokea na Man City anaweza akabato naye vizuri kabisa. Kwa hiyo inategemea na game ambazo zimebakia, nani anakutana na nani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mechi ilikuwa hivyo, na hizi ni takwimu za jumla ambazo unaona Manchester City wamecheza vizuri sana, wana 59-41, unaweza kuona namna gani, lakini vile vile shots wao wamepiga nyingi zaidi, lakini hata pasi ambazo zimekamilika ni nyingi zaidi kuliko Arsenal. Kwa hiyo kwa takwimu kama hizi unaona jinsi gani pressure inaongezeka miguuni mwa Arsenal, lakini vile vile Man City kilemba cha kujisukuma kuweza kushinda mechi inakuwa kushinda mechi zilizobakia kinakuwa kiko juu zaidi. Na kingine ni kwamba hizi ni takwimu za mchezaji mmoja mmoja kama Havertz ambaye ameshinda goli moja, shots 5, lakini vile vile shot on target 2, touch 31. Okay, na kwa upande wa Man City tutamwangalia Haaland ambaye ana goli moja, shot 5, lakini ambazo zimelenga ni moja na hiyo ndio imeleta matunda, lakini touch 28 na kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani game ya leo ilivyokuwa ni game ambayo iko moto sana, na hawa ndio watu sasa wanarudi huko kushangilia ubingwa wao. Guardiola amemweza leo, amemweza jamaa wangu. Mechi ilikuwa nzuri sana sana sana. Kwa hiyo tusubiri kuona mpaka msimu unakata. Kuna uwezekano kama watakuwa pointi sawa, kuna uwezekano Arsenal asichukue taji msimu huu, kwa sababu ujue wao wanasukumwa na pressure ya mchezo ambayo iko miguuni mwao kwa kipindi hiki. Na hizi ni kosa kosa, na ukiangalia kama goli ambayo amepata Arsenal unaweza kusema ni makosa ya golikipa, na ni kitu ambacho watajilaumu sana au wangelaumika sana ingawa kama leo ingetokea kwamba asingeweza kushinda, Man City asingeweza kushinda mchezo huu. Kwa hiyo hizi ni takwimu na highlights mbalimbali ambazo kama unavyoona zikiendelea kuonyesha game ilikuwa vipi. Natumai kwa wewe ambao unafuatilia kuna kitu kimekupendeza, umevutiwa nacho katika hiki kikao kikubwa, usiache kusubscribe, endelea kuwa nasi karibu.